Nani ana solve issues na ex wake wa 3 years ago? 3 fucking years. Huyu ni mtu mwenye anataka kuoa pia mimi. Ati kuna ex wake wa 3 years wanataka kusolve vitu. Wewe mna wazimu nini? Are you fucking playing with me?
Mara moja.
Do you know who I am?
Madam, mbona unapea Linus?
Tulikulana mara moja.
Mara moja, huyo alikuwa wapi?
Eh.
Excuse, habari yenu? Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Niaje? Acha niwasalimie kidogo. Habari ya madam?
Do you know him?
Kwa salama?
Yeah, I just
So actually, naitwa Nemwel na kuna vile I wanted us to have a talk.
Nemwel. Okay.
Sijui kama mna mind, maybe you can give me some time we talk.
Not like we don't know you.
Okay, kuna support, kuna vile nataka support yenyu.
Support. In what ways?
Online support tu.
Online. What do you do online?
Okay, mi ni content creator na natembea nikitafuta subscription.
Ah. Oh, subscription. Like the following.
Kusubscribiwa tu, yeah.
Ah, for sure. Lakini tulikuwa na haraka kidogo. What do you think, Pedro, we can
Kuna mahali tuko tunaenda.
Kweli, kusubscribe tu si unaona ni one time kama mmeishia.
Yeah, and it's already late kidogo.
But mi namfeel babe. Maybe we should just give him that subscription. Unajua siku hizi wanalipwa nazo.
But beba hatujui.
Support madam, support tu.
Hata hatuko sure. Unajua siku hizi watu.
Youth for youth. Acha tumsupport.
I know.
Kweli, youth for
Youth for
Hata
youth, madam.
youth.
beba hatuko sure, come on.
But yeye anapenda YouTube shows.
Or maybe unaweza tupia anything yenye inaweza
So sijui mbona.
Oh, idea.
tuonyesha. Yeah.
Okay, mi hufanya interviews za couples. Na mara mob before nifanye interviews, natakanga nisupportiwe kwanza na subscription.
Oh, couples like
Okay.
Kama nyinyi sasa maybe if you are a couple, you can participate.
uh-huh. Yeah, we are.
Yeah.
Oh, you are, huh?
Yeah.
Yeah.
Okay, naonaje si you can give it a try basi. Tutamen support.
Couples, what do you do with couples? Hii hapo tunataka kujua. Oh, amesema couples but tujue anafanya nini with couples.
Eh, hujatupea more details on that.
Okay, mi utafuta street advice.
Ah, uko na mtu?
Street advice. Ah, ndio natafuta this time nitafute mtu.
Kupata mtu. It's very easy to just give love an opportunity.
It's very easy. Oh.
Yeah.
So lazima nipate opportunity ndio ikuwe poa.
I mean, ukipata dem anakaa fiti, unampenda and she's your type.
Okay.
Alafu utafute mwenye ako interested as you are.
Oh.
Yeah.
Yeah, mtakuwa very compatible na vitu zitakuwa poa.
Now, don't even overthink about it.
Okay. Kweli.
Don't overthink. We of course unajua unataka dem anakaaje kako na kama ni ule petite.
Okay.
It's just like rusha mistari.
Chaguo ni langu.
Wewe rusha mistari kama huyo. Anaweza kuambia tulipatana wapi by the way.
Kweli.
Do you remember how we met?
Yeah, I remember very, very well.
It was back in the days pale kampo.
Kweli. Sasa tufanye hivi. Maybe mnaweza ni subscribe here then tuendelee.
I'm willing but sijui mbona yeye hayuko willing, so let me, unaitwa nani hapa kwenye YouTube?
Madam, subscribe here to YouTube. Search to Gucci Nemwel, Gucci.
Okay, you have him on there.
Yeah.
Search to Gucci Nemwel.
Let's do it.
Gucci Nemwel. Oh, okay.
See,
But unakaa big hapa for your
kweli. Asi unajua mambo ya picha, mafilter, alafu pia mazoom na malens.
good. Nime subscribe. Sasa you want to mean like pia sisi tutakuwa kwa hiyo video?
Umesema?
Okay, once mume subscribe, it depends. Kwa my video, it's your willing ndio itadetermine, eh?
Ah,
Once mumekubali mparticipate, mpate hiyo do, well and good. Madam, tunaitwa Gucci.
hatufanyi Gucci, yeah, Gucci.
Umesema Gucci.
Gucci Nemwel.
Oh, okay, nishawapata.
Gucci.
Actually, si ndio tuna rank na hiyo jina Kenya.
Gucci it is.
Baby.
Umetuona?
Yeah, nimesha subscribe.
Umesubscribe? Umeclick the notification bell?
Oh,
Nafaa kuclick hapo pia.
Alafu una select all.
inafaa kuturemind pia.
Okay.
Unaona ukiclick, you select all, eh?
So you oh, select all.
Okay, utoe caps, hiyo inaitwaje? Ni customized. Ama ni kuna setting fulani hapo hivyo. Ukiweka notification weke all, it will be good. At least hapo once tuna post
Well, I've hit the bell in a full.
mtakuwa mnatuona.
Good. But hey, he says ati pia sisi tunaweza kuwa kwa the video. Sasa I don't know what his catch is.
You can, it depends, it depends. Unaona once mume decide you want the cash, it will be good for us.
So,
You have cash. Which cash?
Tunapeananga 5K 5K per couple. Wewe na yeye 5K kila mtu.
5K. Are you sure?
Is this are you serious?
Very sure. Unaweza confirm kuna videos hapo hivyo kadhaa. Kuna videos zenye watu waliwin hiyo do.
5K. So this 5K ni after we have decided if we want to be in your video.
After, hata sikuwa in my video, after you've decided to advise us, mtupatie some skills, mtupatie some knowledge, then after that you get the cash.
Yeah. Now that you've already had my piece of advice, I don't know about her. Do I get the cash later onwards?
Okay, unajua ndio inaitwanga warm up. Hiyo ndio sasa kuanza anza. So at first lazima ni inform before we start the contest.
Maybe yeah.
Tuseme tu ni contest. Huwa tuna record, eh? Na niko na mic hapa hivi.
Wait, so someone recording all this?
Bado hajaanza, but ako that side pale.
Oh, okay.
But hukutuambia boss.
So hajaanza kurecord.
Hukutuambia kwanza una
Huku
But
feel.
tuambia.
hajaanza.
Okay, hajaanza.
That's why nimwambia, si umeona ulikuwa utupatie advice, but nikakwambia ni aje, just chill kwanza, tubonge at least munielewe.
Baba hajaanza.
Oh, so bado it doesn't that's why bado hujanipatia the, ah, okay.
You see?
Okay.
So, mnaonaje, can we give it a try? Maybe you get the 5K, apate the 5K.
Do you think? About
What do you see? Na ni very easy, madam.
it's how do we do it?
Easy.
Okay, mi huuliza two questions tu. General questions.
Or just random questions.
Then after I ask you the general questions, it's upon you mkuwa transparent. Then tutajua tu ukweli. After that, once mko
But I hope hautudanganyi boss.
Like ile unajua siku hizi watu
asiwadanganyi,
Unajua mambo hapa nje vijana mmekuwa wakora sana.
wamekuwa wakora.
wamekuwa kora, but usimind.
Babe, some other guys pia alinisimamisha on the road akianza kuniambia of such things. I just shrugged him, but it was only because of I respect her.
Okay.
Na umesema you do something that it's about couples, and I mean we are couples as you can see, si ndio?
Oh.
So boss, I hope haitakuwa na anything
Kweli, haiwezi kuwa na ubaya.
sawa.
Ni kitu tu straightforward.
What do you think?
Okay.
She's bado ako undecided, but twende tu.
You can decide it, madam. I can prove it to you.
Twende, twende.
But sasa kama beba amesema, I don't know what I can say.
Twende.
Oh.
Yeah.
Is the man.
So boss, mi sijali mapenzi utapata.
Kweli.
You will get your love.
Kwa hivyo nisiwe na pressure.
Usiwe na pressure.
Mambo itajipa.
Hii mapenzi haitaki pressure.
Oh, so tukisimama hapa hivi, I think tutakuwa poa.
Yeah. Yeah. Okay.
Because kuna vile pia hatufai kumkaribia sana, akona homa, anaweza tupatia homa.
Oh.
The cameraman akona homa. So msimind.
But next time, yeah, please let people know that you have mtu wa camera around. You know, some filming is yuko allowed everywhere most of this time.
Kweli.
So umetuuliza, but ndio maana tukakupatia our content.
But
Sawa?
ni kweli.
All right.
But hajaanza.
Okay.
So since hajaanza, it is upon us tumpermit. Eh? Tukimkubali ndio ataanza kuturecord.
So you do it. You're going to do it?
It depends if you decide we'll do it, but since mmekuja inamaanisha you've decided. Eh?
Yeah, we've decided to do it.
Okay.
So
So a better way to show the viewers mmekubali, we usually wave at them. Tukisha wavia hivi inakuanga good signal kuonyesha ni aje they can start recording.
Yeah. Oh, so we waved to the camera.
Just wave at them.
Oh, hi.
Very nice.
Good. I hope they could see us. They can.
Madam, umewave?
Nimewave.
Okay.
Nimewave. Ama unaweza wave tena.
Ah, iko sawa, you can do it.
She's always this shy with him.
Oh, ni mshy?
Yeah, shy was
Okay. So tunaweza fanya hivi, maybe I should know your names, nijue naongea na nani, nikujue madam unaitwa nani, nijue your guy pia kwa majina, you see.
yeah. Oh,
Then after that we can proceed slowly by slowly.
Okay. Okay.
Si ndio?
Yeah.
So, madam, do you mind telling us your name? Waitwaje?
Naitwa Sharon.
Sharon.
Yeah, Sharon.
Okay.
Yeah.
What about you, kaka?
mi naitwa Edwin, but we ni boys utaniita tu Edu.
Okay.
Edu will do.
So guys, I welcome Sharon and Edu kwa show yetu. We are hoping mmewakaribisha.
Yeah. Thank you, thank you.
Okay, wamewakaribisha, hata cameraman naona amesmile kumaanisha amewakaribisha kwa show yetu.
True.
So nyinyi hakikisheni mmefeel at home, eh?
Okay.
Sure.
So for example, mtu kama mimi natafuta mpenzi. What do you think are the qualifications?
Qualifications. I have said a lot, but I'll say again. Kupata mpenzi ni about a matter of choice. Wewe ukisha decide uko ready kukuwa na mtu, ama unataka mtu. In any situation, shule, mi nimekwambia tulipatana na my Sharon here tukiwa campus.
Okay.
We used to play basketball together. So you can imagine having mko na mtu kwa the same environment na hauwezi jua ati unaweza end up kukuwa na yeye kama your lover. So it's about the small details.
Oh. Okay.
Angalia mrembo, unataka nini kwa mrembo, kama ako nayo, shoot your shot.
Okay. So lazima kweli.
Yeah, na it's all about being true.
So lazima ukuwe na interest.
Kuwa na interest kwanza.
Okay.
Usitafute tu mtu kwa sababu watu wengine wako na watu.
Oh.
Yeah.
So in short tusifuate upepo.
Hey, ukipata upepo utapata mapepo.
Umesikia guys? Ukifuata upepo utapata mapepo.
Yeah.
Okay, madam. Unasikia hiyo maneno amesema?
Nimesikia.
It seems ana mistari.
Hey, mistari yenye imetufikisha hapa boss.
Sana. Hiyo ndio ilifanya ni fall kwake huyu.
Hey, don't get confused.
Kweli?
Yeah.
Kuna mistari sana.
Mistari kibao.
Kibao kibao.
Okay, wacha kuambia alikupendea nini, si ndio? What did you like about your guy?
My guy, like at first tulikuwa
Tusimame tu hivi tuonekane vizuri.
Oh, kamera tuoni vizuri.
okay.
Sawa.
So at first tulikuwa kama friends.
Okay.
And so he used to do for me things like vitu zenye I felt like he deserves my love.
Okay.
Na alikuwa ananifanyia vitu poa, vitu mzuri mzuri. Like, alafu pia mistari ako nayo.
Oh. Okay.
Simwambie ile moja nilikwambia tukiwa pale kwa basketball.
Kweli?
Ili mnasa
Wacha tupatie madam.
Aliniambia tutacheza huko lakini hatanicheza. And it's been like that, hajawahi
Oh. Okay.
boss, hiyo hata ikapata
nicheza.
Alejandro.
wako huyo inanasa hiyo. Eh.
So guys, alimwambia watacheza huko lakini hatamcheza. So mlicheza basketball lakini hujaimcheza.
Bado yeye ndio sijamcheza.
Hajawahi nicheza.
Okay. So for your meeting, who shot the shot? Ni wewe ama ni yeye?
Eh,
Of course it has to be me. So unajua. Yeye alikuwa tu all acting shy, but alikuwa ananipatia opportunity. Tukienda zile outing function tukiwa pale kampo, lazima nikuwe gentleman. Another thing, kama unataka kupata mchumba, lazima you entice. Hao mademu wanapenda kufurahishwa.
Okay.
Tukiwa pale function nambuy some lunch, namletea some new pairs of shoes at least. Akicheza pia ana feel confidence akona mtu.
Oh.
Unajua all that si ati ninafanya kazi, niko bado tu niko shule.
ni comrade.
Okay.
Alikuwa anajituma sana.
Alikuwa anajitu.
Na alikuwa anajituma.
Okay.
You can imagine. Na ni from my savings, lakini that shows intention nilikuwa napenda huyu dem.
Oh. Na sasa uko kazi ama kunaendaje?
Bas, unaona at least nakaka vizuri, tulisha graduate like one year ago.
Kweli? Oh.
We've been together by the 2 years. 2 years, one year in campo and one year outside.
Outside.
Oh.
Hata umetuacha tukaa tunaingia kwangu.
Oh. So ndo mnaenda home.
So, yeah, tulikuwa tunaenda home.
Yeah.
Okay. Hebu imagine after this, ukipata 5K apate 5K.
Yeah.
Si unaona at least you can do something important with the cash.
Yeah.
Yeah, sure.
So anyway, mnaweza tuguzia maybe tujue mkipata hii pesa, what will be your plans with the money?
The money. Maybe, I don't know, tunaweza panga ka outing, tukijiambia ama babe
What do you think?
Okay.
Outing na true.
tunaweza panga ka outing and maybe saizi tunaweza buy a few things kwa nyumba, tuko pamoja, so tunaishi pamoja.
Oh, mnaishi pamoja.
Yeah.
Wow.
Yeah, so tunaweza
Lazima ni secure, inaitwa securing.
Okay. Lazima umsafeguard akuwe safe, eh?
Ako safe, establishing grounds.
yeah.
So hiyo 5K vile amesema hapo kashope na outing, pia mi I was thinking mazee, unajua sasa ndio tumejileta kwa the world of hustling. Kuna ka gold savings tulikuwa tunataka kufungua ka minimum of 1K, alafu inabaki 4K, si ndio?
Okay. Okay.
Naambia mama tu it's been a rough, rough January.
Half January. Rough ama smooth?
Valentine's hey!
Unasikia kitu inafanya nimpende?
It's been a rough January, lakini si
Anafikiria mbele.
Yeah.
unajua we are in the love of in the week of love, so Valentine, so lazima tu nimgrace, nimjipange vizuri.
Oh. Kweli lazima mjipange vizuri. Okay.
Yeah,
Mmekaa for how many years kwa nyumba kuishi pamoja?
Kuishi pamoja saizi ni a few months.
just a few months.
Okay.
Just a few months.
A few months.
It's five months, huh?
Yeah. 5 months. Yeah,
Yeah, 5 months
5
5 months.
exactly.
months.
Yeah.
What has been the challenge? Ni gani ishaikuwa kubwa karibu wakosanishe?
Nakuanga moody most of the times. Unajua ile wakati wa mwezi nilikuwa moody namjamia.
Oh. Okay.
So unapata sometimes
But I do understand her, man. Moods.
unapata niko na mood zimeenda juu sana. But ananielewa.
Oh.
Ananielewa.
So issue ni kuwa na moods.
Yeah.
Okay.
Yeah.
How do you handle that, kaka?
Well, tuseme ikipata ile wakati yenye ako na mood sana, nitasema tu mimi nitajiondoa kidogo, cause you know you can't argue, cause sasa mtu akiwa moody most of the time unapata mna argument.
Oh.
So unajitoa kidogo, maybe go play with your friends. Bado basketball iko, piga tu basketball court hapo kidogo, unarudi na ensure namuona ako sawa pia.
Oh. Kweli.
But kama ni ile time yenye naenda job, I ensure pia na I keep track of her and at least nampatia some affection, namwambia sweet words, namwambia nakupenda, you're my beautiful, you're my world, as in to make to ensure that she's actually feeling safe and secure.
Kweli. Okay. Okay. Kweli.
Kwa sasa siwezi kuwa najua maybe mimi ndio nimemkosea ako moody ama whoever it is, lazima ni ensure ako salama.
Okay, so imekuwa hivyo.
Yeah.
Sasa tufanye hivi, eh?
Alright.
Nataka nikupatie time, nisonge kando, umwambie some sweet words, akwambie some sweet words.
Oh,
At least, madam, tuko na single ladies wenye wanatuwatch na wengi wameshindwa kuingia into relationship.
wow.
So maybe Akikupatia sweet words, ukimpea sweet words, they learn something from it.
Okay.
Naonaje? Si hivyo itakuwa sawa?
Maneno matamu.
Niko sawa.
Maneno matamu.
Hey, yani unasema we are making love in the hot sun.
Kwa jua, imagine. Itabidi.
While she's this hot.
They'll tell you. So ensure you watch the show. Utapitia comment section, watamrate.
Ah.
At least ujue wako anaretia wapi.
Si wangeona kwanza body T. Hiyo wangeona body T, eh?
Okay.
Eh? Alafu watupatie their reviews vizuri.
Kweli. So usimind, since umesubscribe, reviews utapatiwa, si ndio?
Sure.
Sawa.
So that will be okay.
Yeah.
Niwapatie mic. Nani atashikilia?
Okay.
The guy ama the lady?
Acha nimshikilie.
Utamshikia. Okay, 1 minute itawatosha.
My man, my man, my man. Eh, itatosha.
1 minute is okay.
At least 30 seconds, 30 seconds. Mpeane sweet words. Our viewers, they learn something from it. Si ndio?
Okay. Mm.
Okay.
Second time.
Hi.
Okay.
You know, I love and treasure you.
Mm-hmm.
I cherish you. I know you're not a cheerleader, but I cheer you everywhere that I go. Sindio?
Mm-hmm.
You're very fantastic, you're very courageous. Mi nakupenda tu. Na since the one nilikushona kudai, pia sai pia mi nakudai.
Mm-hmm.
And I'm gonna die for you.
Okay.
Sawa.
Okay, babe.
Sawa.
Okay. Pia mimi nitakwambia nakupenda sana and the way I told you that this is for forever, ni forever tuachani.
Yeah. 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 Forever and ever.
Forever and ever tuachani.
Yeah.
Yeah, so watu watafute mapenzi na mtu anawapenda. Si ndio babe?
Love wins all.
Yeah, love wins, love wins.
Love is in the air.
Yeah.
Sawa sawa. I hope umesikia.
Kwa sawa?
Yeah.
Tuko sawa.
I hope fans wako wamesikia.
Oh.
The love is in the air.
Love is in the air.
Yeah.
Guys, yenyewe love is in the air. Hadi nasikia nimeanza kusweat. Na by the way, have you guys introduced yourselves home?
Yeah.
Umempeleka kwenyu, amekupeleka kwao?
Bado. See, as I told you, tuko 2 years, but it doesn't mean that she doesn't suit it.
Oh.
We just don't want to rush it so quickly pia. I have a good future for her. Mi nampenda naona.
But anaongea na my sister. My sister, but tuko like si ni she's a girl, so ni msichana tu kama mimi.
Okay.
So sometimes they normally talk. Yeah, just my sister.
Oh. Ambapo wanajua sister yako.
Najua sister yangu.
But I hope she does not sometimes let your parents wajue.
Okay.
No, haezi, haezi.
But pia mi niko confident enough. I mean, your old man will want someone mwenye
Yeah, kama sijampea consent, haezi fanya kitu kama hiyo.
Oh.
Yeah, but she has a good system.
Yeah.
Kweli.
Kwa umeiva?
Okay.
Yeah, bro. Tembea huku nje.
Fanya mambo. Huh?
Tembea huku nje usikose watu bana na watu wako wengi.
Nisikose watu, nitatembea. Since tumejuana itabidi nimetembea. At least you never know. Maybe we met for a reason.
Yeah, sure.
Yeah, wazee, everything has a purpose.
Si ndio?
Si ndio?
Mm.
Okay, yeye amesema unajua sister yake na wewe kuna mtu wako, wao unamjua?
Yeah, I've been sasa unajua me I unfortunately I come from a single nini family, single parent family. So my uncle, I've tried to introduce her to my uncle because my uncle has been like my mentor, my bigger bro.
Oh.
So yeye venye ako na sis, mimi sina hao siblings, but I have an uncle mwenye at least I share one.
Okay.
Unajua lazima ukuwe na wasee una share, unaambia niko na kamrembo hapo, nimekuwa nikichinjia kako hivi.
Oh.
At least lazima pia ukuwe na mentor hiyo andika hiyo.
Okay. Very important.
Yeah, very important.
Okay.
Yeah.
So guys, lazima nikuwe na mentor.
Mtu mwenye una share with. Najua maboys to share a lot. But akiwa amenikosea hapa kidogo naenda mwambia, kameumana hapa nje,
Mm-hmm.
inakuaje?
Oh, anakuadvise, anakuchallenge kidogo.
Yeah. True, true.
Okay, we are happy for that.
Yeah.
And so far tuko na karibu 8 points out of 10. So tumebakisha only 2 points.
2 points.
Mm-hmm.
But before tumalize the 2 points, ningependa kuwapatia some chance kidogo.
Okay.
Okay, if you don't mind, tunaweza salimia tu wawili watatu na tuwakumbushe they subscribe to their number one
Mm-hmm.
Yeah.
entertainment channel.
So tunasalimia watu wetu.
Naonaje? Watu wenyu at least pia wa feel special cause
Wewe una Caesar na wachingi, Caesar na wachingi YouTube shows.
Yeah, huwa na watch.
Probably unaweza mention sio?
Yeah.
Alright.
So, nitamwambia tu hi, alafu akiwatch this amake sure ame subscribe na maybe hata comment si mbaya. Yeah, and my best friend.
okay.
Yeah, my best friend too. I'm sure she will watch.
Kweli.
Yeah.
You are sure she'll watch.
Yeah, I'm sure.
Okay. So since amesema ako sure utamwatch, hata mimi niko sure utatuwatch. So guys, kindly ensure you subscribe to this channel, si ndio? Usituwatch tu, don't be a subscriber, be a viewer as well, si ndio?
Yeah.
Na tutashukuru sana. Kaka, uwanja ni wako.
Sana sana. Yeah. Mi niko na cousins, I know they pretty much watch hizi shows. My cousin Jeremy, my cousin Julius, now my aunties. Mkiwatch hii show ya Gucci, make sure mmesubscribe, mmeshare to your friends na mcomment. Kuna mmoja wenyu hapa. Mtuambie reviews kama niko nje ama niko
Uko ndani, si ndio?
but haiwezi kuwa nje.
Mtuambie kweli, usijali, watakuambia kama umeangukia ama umeangukiwa ama ulianguka, si ndio?
Haiwezi kuwa nje ya. Ama nimeangukiwa. Ah.
But mi sioni kama alianguka. Ama unaonaje madam?
Aliangukia.
Niliangukia.
Anaweza waambia, anaweza aliangukia.
Aliangukiwa? Atuambie, kama tuambie.
Hii hapa ni kama niliangukia.
Au uliangukia?
Si hata ni kama niliangukia.
Umechanganya ni kama?
Niliangukia.
Oh, uliangukia. Guys, nilikuwa nasikia ni kama niliangukia. Najua ni tofauti. Anyway, mrembo, we are happy to be hosting you kwa show yetu.
Okay.
Sasa sijui what are your arguments ama what are your thoughts kulingana na love and relationship. Does love exist?
Love exists. Iko and true love. Iko actually.
Okay.
Yeah, because hapa I can say I can proudly say love iko na ina exist. So watu wakuwe na love.
Oh, really?
Watu wasichanganishwe na social media.
Yeah.
Oh.
Social media inachanganya kuwa nonchalant, kwa nini? Kijana, ni vile nimesema wasichana wanapenda kufurahishwa.
Okay.
Furahisha mrembo wako, mrembo furahisha chali yako. And tukitoa kiburi kwa relationship, that's how mapenzi itaweza kunawiri.
Oh, okay. So watu wafurahishane.
That is, watu wafurahishane. Make sure kila wakati una every day, make sure partner wako anafurahia.
Kweli.
Ana feel that enyewe, I feel honored, I feel the affection from my partner.
Oh.
Umsikie pia maneno matamu. Hey, mwandikie hata ka paragraph.
Umesikia guys? Andikiana paragraph. Very, very important.
Si kila siku tu ati hey, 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 hey.
Okay.
And he does that.
So yeye anakuandikianga
Ah,
Ka good morning.
paragraph.
niandikia kwanza niko na nini? Hiyo niko na mood napatanga kanota hapo na some chocolate.
Okay.
Kwa fridge, unamweka tu hapo kwa ka note kwa fridge tu hapo.
Oh.
Akiamka ana feel yenyewe napendwa.
Anapendwa.
Si mwanaume mwingine uko nena mwambia unakaa poa, and that hiyo ndio compliment ya kwanza ndio anapata.
Amepata.
Acha ianze kwa nyumba.
Kweli.
Yeah.
Unajua nasikianga wanasema stay Taliban. Stay Taliban. For the men wanasemanga stay Taliban.
Stay Taliban. Ukistay Taliban utapata mataliban wanakungoja pia wao.
Wakunyang'anye.
Au mataliban wakishafika huko kwa inside doors wametulia kama paka.
Wametulia tu.
Yeah. So hii mambo ya kuchochana kuchochana
Okay.
Ni kuwa mislead.
ni kumislead.
Au ni kumislead watu.
Yeah, ni kumislead.
Okay.
Yeah.
Na kwa hii relationship yenyu by the way, mshaikuwa na challenges maybe ile kubwa kabisa?
Yeah.
What has been the biggest?
Wow, unakumbuka manzee ile day yenye ulinicall ukaanza kuniambia ati una feel ka uko nausea, una feel what? Okay, mimi personally I am not the person to have unaware or unprotected sex.
Okay.
So there's this one time alikuwa msick. I think ilikuwa food poisoning, si ndio?
Yeah, ilikuwa food poison.
Okay.
Manzee msichana asubuhi tu ameamka anakimbia kwa washroom anatapika. I'm like, what is happening? Eh?
Haukuwa tayari in short.
I was okay. For her, I would want her to carry my kid. Lakini unajua pia lazima uangalie situation. How was it for you during that time? Because alikuwa pia amepanic. It's not sio mimi peke
Oh.
Nilikuwa nimetense.
yake.
Let me tell you.
Okay. Ulikuwa umetense
Nilikuwa nimetense. Sasa nilikuwa like sasa nitamwambia aje, like nitasema aje.
And hata ilikuwa ile time tulikuwa the first year in campus, ndio?
First imagine sasa.
first year.
Imagine
Because alikuwa amekuja to my place that night. So the early morning vile niko naona all that movie niko like, ai, what's not happening hapa bana?
what's not happening.
Okay. So ukajishuku ni kama umefanya mambo.
Yes. Kama kidogo hivi, lakini tuliweza kusettle. So I think that is the very challenge, the very biggest challenge to may face.
Mlisettle.
The other ones ni za kukuja na kupita maji.
Hizi kidogo kidogo.
Kweli.
Yeah.
Ambapo no matter whatever happens, haiwatenganishi.
Ai, hakuna.
Hakuna kitu ina kwa sababu trust me, kama hiyo wakati ningekuwa nimedhani ni ball alafu nianze tena sasa nianze sasa kummislead, nianze sasa Kumwambia maneno mabaya ati angekuwa na trust in me, si ndio?
Kweli.
Yeah, but since I was there for her hadi tukapata yenyewe ilikuwa food poisoning, she has my trust.
Kweli. So mlisort maneno mkakuwa fiti.
Kabisa. Hizi zingine ni za
Kupita tu.
Kupita kidogo
kupita tu.
Okay.
kidogo,
We sit down, tuna discuss, tunaongea.
inaisha.
Yeah.
So in short, challenges ni kawaida kwa relationship.
Ni kawaida.
Ni kawaida.
They come and go.
Na watu wasiogope.
Watu wasiogope.
Okay, they come and go.
They come and go.
Very, very important. Madam, what about your side? Najua amesema side yake, of which ni yenyu. Maybe wewe kuna ingine yenye ni great, kwake haonekani great. What has been the biggest challenge kwako?
The biggest. Actually, unaona ukipata someone anakupenda, ni ngumu sana because it makes it easier for me. Like unapata like hiyo hata like ile yenye maybe I have something like in everything ana making ikuwe easier. So mi sijaipata anything like vitu zimekuwa smooth apart from hizo kidogo kidogo zimekuwa tu smooth. But hata mimi hiyo time nilikuwa nimetense.
Oh.
Nilikuwa nimetense.
Okay.
Alikuwa amete.
Anaweza kuambia before nipeleke hosi twende
Uoga ilikuwa imekuingia.
It was a bad time.
tufanye hizo, nilikuwa nimepanic.
Kwa wakati mbaya.
Nilikuwa nimepanic.
So in short, watu wanaweza pendana lakini wanaweza kosa kuwa ready kupata mtoto.
Ah, like inalingananga na situations. Juu sasa saa hiyo tulikuwa shule. Like inge happen, mimi tungeendelea tu.
Oh.
Yeah, inge happen tungeendelea tu, but sasa ilikuwa the like sijui kama kuna kuanga na right time, but ikuwa the best time for us because tulikuwa wadogo, alafu bado hatukuwa like ile akona the mom, unaona?
Okay. Oh. Nimekupata.
Yeah, ina
So timing pia ina matter.
Timing also matters a lot.
matter.
Okay.
Yeah.
So far so good. We are happy at least. Umenichanua.
Yeah.
So hata mimi nikienda huku nje nikiapproach, nita approach nikiwa na confidence.
Yeah.
Yeah.
Confidence with cautious.
With cautious.
Yeah.
Okay, so guys, nisiangukiwe.
Usiangukiwe.
Isiangukiwe.
Okay. And for the ladies, mnasemanga umeangukiana ama umeangukiwa?
Ladies,
Ama pia nyinyi ni kuangukia?
sisi ni kuangukia. It's like ni the same.
Oh. Okay.
Kama mimi niliangukia.
I can see.
Niliangukia. Na pia we hope sometimes uangukie pia.
So hata mi naomba sana niangukie, because unajua huku nje si rahisi.
Yeah, this thing is sweet.
Kweli.
Si rahisi.
Yeah, si rahisi. Wewe ni kama sasa tuko kwa jua na mimi kwa akili yangu nafikiria, okay, hizi advice nitazi apply aje? Unaona? But ni mzuri nikuwe aware so that nikijipata kwa the situation I know how to tackle things.
Yeah.
Na ukumbuke mentor.
I wish you all the best.
Na nikumbuke mentor?
Ukumbuke a mentor.
Okay.
Kutafuta mtu wenye ni mentor wako.
After the show haina shida.
Sawa sawa.
Maybe I'll take your number, we communicate.
Yeah.
Tujue kunaendaje.
We don't mind. But since we were going at the house, I hope it's not gonna take it'll take any more longer.
I take long.
Ah, yeah.
Tumebakisha a few points, eh? Na hizo few points zinakuanga very, very important.
Oh, okay.
Because you know most of the viewers who are watching us, they are wondering, watu vile wanapendana hivi huwa wanaitana aje kwa nyumba?
Yeah, okay. Yeah.
You see?
Well, she's my puki.
Puki. Hiyo ni mara kama ya tano nimesikia jina.
Yeah. Yeah, she's my puki. Like, hey, you have to find something that resonates as well and has some iko na kautamu fulani.
Okay.
Si baby baby tu kila time na lazima pia umwambie you my sweet candy pie.
Okay. Okay.
Eh? Candies unajua zile sweet vile ni tamu. Candy pie. So to her,
Unasikia once.
Ndio nasikia. So inamaanisha lazima mtu wako msave jina mzuri.
Yeah.
ebu mshow what you call me. I don't want to ebu
Okay. Acha tuambie tusikie pia.
Nimemsave my bibi.
Habibi. Okay.
Or ina mean husband. Hata kama I had, but I believe at some point tutafika hapo.
Husband. Okay.
I know that.
We will. Sijali, we will.
You will.
I know that.
Hata sisi team Nemwel tunaombea mtafika hapo.
We will.
So guys, amemsave Habibi na amemsave Puki.
Yeah, my puki.
Hiyo Puki nimeuliza sana guys, inamaanisha nini? Kwa comment section mtuambie kindly, Puki inamaanisha nini?
Yeah, so let me throw one line for her.
Okay.
She's my puki, and I love to enjoy her like my cookie.
Okay. Guys, na ujue Puki inamaanisha vitu mingi. Ama mimi ndio nime overthink.
Usi overthink.
Unajua as much as siko kwa relationship, kuna vitu zenye mimi huzipata pata na najua zina.
Mhm.
Naona kama hiyo puki cookie, I know they mean a lot.
Mhm. Baby na love.
But
Unafaa sasa unaziweka into action, usizijue tu. Tafuta mtu, actualize them, utasikia utamu wake.
oh, okay. Okay. So guys, nimepewa mawaidha na nitafuata, and in future maybe next week ama next month nitakuja pia mimi nifanye presentation yangu na mpoa wangu, si ndio?
Sure. Good. Good.
So tufanye hivi eh?
Yeah.
Mhm.
Tu finalize juu unaona ni kama weather ina change.
Mhm.
Tunaweza jua vile mmeseviana.
Kwa simu.
Yeah. Kwa simu.
Ah, babe. Huku tuambie kitambo
Okay.
Wait, kwani
anything. Ah, hakuna anything.
Niulize.
oh, okay.
I'm just curious.
Oh, okay. But
Like unajua
I just curious.
do you feel it's
simu. No, it's not bad, but simu iko too personal. Kwanza tumepatana tu saa hii, ni
Okay.
No, but anakaa mtu mzuri, it's nothing, it's nothing.
kukupea.
Yeah, shaona nyota. Madamu hujaona?
Eh? So kidogo, I mean, mi sijali, she's
Okay, unajua chenye iko madamu, you are doing it for the viewers.
Mhm. Okay. Mm.
Nimwambie pesa haikuangi yangu, pesa ni ya the viewers.
Yeah.
Okay.
So we must prove it to them.
Mhm.
Lazima wajionee ni kweli wanapendana kwa njia gani.
Mm. Mhm.
Mkiweka namba tuone vile mmeseviana, hiyo kuna vile itawaprove.
Mhm.
Watajua wenyewe so wanapendana.
Mhm. Mm.
Naona amemsave hivi, this is love. So that's why naambia maybe you can prove it to them, watu mjue mmeseviana aje.
Mhm. Mhm. At least I get it. Yeah, at least I get it.
Oh, see, oh, don't make me overthink. So I thought like you
Ah, ah, zi, babe, si
Anze
she no, I know, I know, I know.
unajua siwezi, si unanijua. Eh.
So
asilete doubts.
Mm.
sorry, I'm sorry.
But pia ukiona nakataa maybe amekusave vifani.
Mhm.
I mean, si tunaenda kuifanya tu eventually.
Ai. Ah, haiwezi kuwa hivyo. Hata amekuwa na simu yangu some maybe few minutes ago, so he knows.
Okay. Unajua anaweza kuwa na simu na kuangalia vile umemsave ama ni aje kaka?
Yeah. Kweli, it's true.
Ni sawa, then you can check.
We can still
Kweli.
Yeah, you
check, yeah.
So kaka, unaweza unlock umpea yake namba.
can check.
Oh, mine.
At least tujue mimi na the viewers tujue mume.
So I unlock my phone and she checks venye nimemsave, si ndio?
Yake tu namba ajue vile umemsave.
No, asiseme nimereceive. Yeah.
Okay.
Hivyo itakuwa fit.
Yeah.
At least tukijua vile mumeseviana, si unaona pia ita challenge the viewers.
True.
Watakaa hivi waseme we wenyewe watu wanapendana, kama amemsave hivi it means wacha pia mimi ni change vile nimesave mtu wangu. Umeseviwaje madam?
Okay.
Yeah.
Okay, acha nione. Okay guys, ni kweli imeseviwa Puki. Though kaka bado ni Taliban.
Eh.
No emoji but ameseviwa Puki.
Ah. Ah. I mean, puki yenyewe ni mate. Mbona ona uko na sukari, mbona ongeze sukari kwa sukari?
Nilijua utasema sukari. I knew it guys, atasema sukari. But hii iko tu sawa.
Acha yatoe yake tuone. But I mean, wakati wa men kudanganya iliisha.
Kweli.
Maybe hujaweka kwa mfuko.
Good men still exist.
Oh, hivyo.
Good men still exist.
Yeah, good men still exist.
Okay.
Yeah,
So for the ladies, good men still exist.
indeed.
Hope tumesikia hivyo eh? So tuhakikishe hata sisi we are playing our part very well.
Ah, here we have.
Type tu number tujue umewekwa wapi pia wewe. Na utusomee, si ndio?
Oh, nice.
Okay, umeseviwa aje kaka?
Hey, my habibi.
Wacha tuone.
Nadi nikaekewa some lovely emojis hapo.
Okay.
Yeah.
Kweli guys, my habibi. Na si habibi tu.
Yeah.
Habibi paka imewekwa decorations. Oh.
Well, I'll go and add some more to see you. But you know I don't do good with emojis.
Oh, yeah.
Congratulations for that.
Yeah.
So far sasa tuko na 9 points out of 10. Imagine tumebakisha only 1 point.
Pita mtihani.
Tupite mtihani, get the money, uende mkisema ni aje Team Nemwel wabarikiwe zaidi na wapate do.
Itakuwa very good teamwork. What do you think?
Si ndio?
Yeah.
Okay, so inakuanga very very simple.
Yeah.
Na inakuanga simple but ni somehow complicated eh?
Mm-hmm.
Because unapata kama nyinyi vile mko kwa relationship, maybe your guy ako na some ladies huku nje anamtumia do, ama yeye huwa anawatumia do.
Mhm. Ah, ah.
Ama wewe uko hapa hivi na uko na some wababas huko nje anakuambia ni aje baby girl, treat yourself with this 5K.
Mhm. Unamwamini.
Nawaamini, hata mi nawaamini, lakini sasa point kama hiyo inakuja juu tu ya pesa tu ya the viewers.
Mm. Mhm. Mm.
Oh.
So mnajua viewers pia lazima ni waprove Pesa yao imeenda base fulani fulani.
Oh, so hii pesa unapata from viewers.
Mm.
Eh, ni hao wanatuma
Ah. So lazima we'll see some work put to it.
lazima. Hata wewe ukianza kutuwatch, once umekuwa consistent viewer, kuna some point itafika utasema niaje, let me send to Nemwel this amount na some questions.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
So utakuwa unanitumia do na questions. Once umenitumia nakuja na present hivi,
Sure. Mm.
Mhm.
mwenye atapass the test, nikimpatia pesa na umecheki, si unaona it is worth it.
It is worth it.
Yeah. Mm.
So mnaonaje, tutaanza na nani? Maybe tuangalie transactions kidogo.
Oh. I think we start with yours. Nakuamini, nakuamini, nakuamini. Mm.
You can start with the lady ama the guy, it depends.
But it's nothing overboard, si ndio? It's just
Azi, ni confirmation to at least we get the proof, eh?
mm.
Proof ya kuonyesha watu kuna vile you are not cheating.
Mm-hmm.
Mhm.
Like hauna mtu wa kando mwenye anakupea do.
Wow.
Ni sawa, you can start.
Are you
Oh, you can start.
Mhm.
Okay, are you comfortable, kaka?
wow. I mean, I have nothing to hide.
To hide, eh? Okay.
But ungeanza. But ni sawa tu, acha tu nianze.
Kweli.
Mm.
So tukifanyanga hivyo at least hata ukipata hiyo pesa unaona you've gained the money rightfully.
Mhm.
Si ile yenye umepata pesa kiroho. Just unlock it kaka, unipatie. I'll know where to locate.
Yeah, pole pole tu, yeah.
Usikuwe na wasiwasi.
Now I'm looking.
Madam, unaweza confirm tu. Unajua pia ni ile point yenye mtu huwa anaibia mtihani.
Eh.
Nitakushow tu, we usiharakishe. Yeah, ina hang tu kidogo but
Okay. But mrembo, confirm asi delete.
Yeah, confirm lakini kuna kitu.
Unajua huku nje pia evidence ni muhimu sana.
Mhm. Mm, evidence.
Unajua tunaweza kuwa uko na hela lakini in real sense you are getting rid of the evidence.
Mhm. Mhm.
yeah.
Nataka kutafuta.
This is the app. Unaona app kweli?
Natafuta tu ya SMS.
Oh, SMS, SMS kwa hapo. SMS, SMS.
Imefichwa.
Ah.
Okay. Guys, SMS imefichwa pamoja na the call.
Mm.
Okay, so mrembo, nitasoma jina.
Mhm.
Ukisikia jina ya mtu unashuku, unamuuliza tu atakwambia ni nani. Si mnaona it is going to favor you guys.
Yeah,
At least atajua nani na nani una transact. Na wewe pia utajua. Utajua. Okay. Roman, is that a guy?
yeah, Roman, yeah, Roman, Roman, like Roman Reigns.
It's a guy.
Yeah, Roman.
Oh, okay. John, that's a guy, si ndio?
Yeah, huyo ni mtu wangu.
Henry, that's a guy, eh?
Yeah.
Sharon, that's a lady. Sharon ni nani?
Sharon alitumia how much?
Okay, Sharon naona ulimtumia 1200.
Oh, huyo nilikuwa nalipa tu delivery. So you know that Sharon mwenye yule tanga maziwa at my place.
Oh, yeah, I know her.
Yeah.
Unamjua?
Mm.
1200 because ni ya wiki mzima. Yeah.
Oh, okay. Godfrey, that's a guy.
Yeah.
Imelda is a lady, si ndio?
Oh, yeah.
Who's that?
Hiyo ni message ya lini?
Acha nione. Okay, naona ni ya jana. Ya tarehe 15.
How much?
Okay, 700.
700?
Anaweza kuwa nani? Ama umemsahau? Okay, kuna Sheila pia.
Can't remember really, but
Sheila ni nani?
ametumia the same amount. Ama
Ah, Sheila naona hapo hivyo ni 900.
alisema tu ana food and just is your friend from campus.
Sheila, my friend.
Okay, Steven, Paul, that's a guy, si ndio?
You still remember Sheila?
Sasa kwambia hana food,
I mean, yeah, vitu imekuwa hard since you guys graduated.
so ukamtumia pesa.
I mean, is that wrong? See, she's your friend.
I know she's my friend, but babe,
Okay, kuna Abdirahman, that's a guy, si ndio?
Hey. Yeah, that's a guy.
Acha tutoke hapo.
Why are we complicating like Sheila?
no. No, I'm not complicating.
See, you're the one who introduced me to Sheila, si ni wewe?
I know I did that, but mimi sikukwambia umtumie pesa.
Lakini kwani boss, kwani kutumia mtu pesa juu hana chakula ni shida?
It depends, madam, are you okay with that?
I'm not okay with that. He knows that. Anajua siko okay na akipea madem pesa.
Come on, but you know, Sheila is
Kaka, what was the reason? Unaweza muexplainia?
Eh, unaweza at least
Maybe si vile anafikiria. Caroline ni nani kaka?
Alafu she is my friend. Okay.
You're the one who introduced me to her. So she called me jana akiniambia that please.
So au for how long umekuwa ukimtumia pesa juu hana food?
I mean, kwani anaona message ingine hapo ya Sheila kweli? Do you see it?
Tebu check.
Okay, kuna Ann ni nani kaka?
Oh, Ann. Oh, Ann. Ann. Ann is like Ann is Anita.
Collins, that's a guy.
Anita is your
Is my
oh shit.
Okay.
Anita is my
You don't remember Anita?
so pia yeye ni Anita mwenye najua mimi.
Ama tuingie WhatsApp. What do you see, madam?
Come, please.
Tuingie WhatsApp?
I mean, all these are your friends, right?
I know ni mabish
But there's nothing much to it. This
Madam, tuingie tu WhatsApp.
Sawa, unaweza ingia WhatsApp. Okay.
Okay. Ama kaka, do you have anything to hide?
on my WhatsApp. I mean, tulikuwa tu tunaangalia transactions. You say transactions are the only thing.
Ah, nimeingia juu ni kama anakudoubt.
Ah, I mean, hizo about Sheila and Anita, all hao wote ni marafiki wake. Na her friends wananipigia. I mean, you should talk to your friends.
Na unashika na unawatumia pesa.
Talk to your friends, not me. Talk to your friends.
Are you serious now? Like, no, babe. Na venye tuko na plans.
I, skiza. Don't overthink, please come. Don't overthink.
Ah ah, zi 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 zi.
Sasa
Hebu ingia hiyo WhatsApp by the way. Hebu ingia
zi check it.
Okay,
uangalie.
Unajua tu pia WhatsApp
wacha load. Unasemaje kaka?
Ingia WhatsApp, ingia WhatsApp.
we don't have to complicate. Huyu msee alikuwa anafaa tu kuangalia M-Pesa statement. Sasa tumefikaje tena WhatsApp?
But my friends unawatumia pesa.
Cheki boss, tulikuwa tunafaa kufanya nini M-Pesa?
I make sense.
Madam, unaonaje?
Zi, yeah, si mambo anaona nini?
Mimi hebu angalia, juu hata mimi
Asini wako kaka.
Ni wangu naende nafaa kumuuliza. Cheki boss. Cheki. Do we really have to do even WhatsApp?
Asichi.
we have to. You can do it. Unaweza ifanya.
Tuangalie.
Zi, acha tuangalie. Acha tuangalie.
Okay kaka, naona kuna mtu ako pinned hapa anaitwa Beka. Beka ni nani?
Ati Beka. Okay. Who is that?
Who's Beka?
Becca is my friend.
Beka is your friend.
Yeah, we work at the new place. The new place I yeah.
A lady ama a guy?
A lady.
A lady tena. Okay.
What does it say? Kwani
Okay. Okay, Beka anamwambia bestie, are you reporting earlier today? Akamwambia I will. What do you want by the way? Akamwambia I need you to sign for me the entry. Akamwambia sawa sawa, I'll do that and ensure ukikam you'll have to pay me. Okay.
you see, I mean she's nothing more. The entry, data entry. Yeah, I mean mbona una overthink? I mean
Hakuna kitu
Siku
hata tunafaa tuko tushamaliza, hatuna kitu
kingine.
overthink.
tumepata hapa.
Chill kaka, chill.
Ah, ah, si overthink. Sasa kama bado unatumia beshte wangu unawatumia pesa, bado unaniambia ni si overthink. Are you getting serious? Uko serious babe?
But then pia sikiza.
Okay, wacha tufanye hivi eh.
Oh.
Acha tuandike love tuone.
But hiyo si ni umefanya tu sana. Si tukuangalie pia yake pia ama
Tuangalie tu zote, but wacha tuangalie yako kwanza kuwe satisfied. Uone amekasirika na mlikuwa okay.
I mean cheki, lakini tu bado si nini, kuna zingine ni confidential eh, za kazi boss, za kazi.
Ni sawa. Ni sawa, sitasoma hizo. Okay, mrembo, nimeandika love.
Hey babe.
Love naona imeleta kwako. Kwako.
Kwa Puki, si ndio? Puki.
Kwako.
It's you that I love.
Okay.
Unajua usikuwa
Imeleta kwa Beka, Beka, Beka.
Acha
Love inasema nini kwa Beka?
alikuwa na issues the boss, nikamwambia
the friend, the friend.
she should not show any hate to the boss, show only love to the boss.
Okay.
Yeah, that is all I meant.
Acha tuone.
I told her to show love to the boss, not hate, because wako na argument.
Aishwa.
Yeah. You guys want to exaggerate hii kitu bana.
Unaweza ona, unaweza ona.
I love you my man.
Hey babe.
Boss. Boss. Boss, acha
Kai.
Acha kuchukua, hebu baadaye unaweza chukua umalize
Zi.
Kaka, si wache tuone.
Boss. Yani tushaanza kukoseana heshima boss.
kuangalia. Yaani Beka na unaniambia nimtoe
Ah, namsomea, namsomea.
Ah ah.
kazi.
Namsomea, mimi sina shida.
Boss, you said it's gonna ulisema itachukua tu masaa kidogo hapa.
Chill.
Be.
Ah, ah, usinishike, usinishike tafadhali. Yaani huyo una
Boss, ona sasa kenye umefanya boss.
Si simu yako kaka, si mimi. Si Beka nimeona I love you my man.
Sikiza.
Wa.
nasikiza nini? Huyu si umesema ni mtu mna mpaka you are lying, unasema alikuwa unaambia boss.
Ah.
Si umedanganya hapo ukasema ni ulikuwa unamwambia nini asipende eti asi hate boss. You are lying na una lie na mtu mwenye unajua. Umekulana na yeye.
Listen, unisikizi hadi.
Unasikiza nini? Si umemwambia, si anakupenda? Amesema I love you my man.
But I did not, si kusema nampenda back.
Si wacha tusome kaka.
Yeye ndiye alisema. Ah ah, boss.
Madam, si tupitie ndo akuprove.
Ah ah.
Eh, tunaweza pitie tuone. Mi nataka tupitie
Kindly.
Wewe uliona nilisema I love you back?
by the way. No.
Nilisema I love you back.
Ah, nimeona tu
Mbona umechukua basi?
Yeye ndiye message ni yangu ama ni ya Beka?
nimesomea juu. Wa?
Ah, mpatie tuone. Mpatie. Hiyo tu ndo explanation yenye naweza itikia ukimpatia tuone kitu yenye inaendelea.
Mm. Kaka, just prove her wrong. Prove wrong tu.
So we have to talk this at the house.
Ah, no.
When we can talk, this guy is just a stranger.
Yeah, we will talk, we will talk, we will talk.
He's not
Okay, we will talk. But do this, mpe simu.
so
Mpe simu aone. Mpe simu aone. Mpatie simu aone.
do we really have to do this, manze? Na kwa nyumbani pale we can talk.
We have to. No. We have we have
Angalia wasi wote wanatuangalia juu ya hii drama.
Wa?
to talk. We have to talk.
Ah, cheki cheki.
Mpe simu.
Cheki.
No.
Twende tufanye.
Zi. Mpatie simu. Mpatie simu tumalize hii maneno hapa.
Simu haita sort anything hapa. We need to talk, babe. Manze, 2 years hatuwezi kuwa tuna fight hivi tu kama manze si ni amateurs.
But uko na mtu mwenye anakupenda. Hata hujataka tuone kama unampenda back.
Sijasema I love her back.
Then mpe simu basi tuone kama unampenda back.
Boss.
Mm.
Mpatie simu, mpe simu.
Na we
Leta tu tuone kaka.
Why are you complicating all this?
na
Mpatie simu tuone kama unampenda back kama umpendi.
Z cheki. Boss, hata tujaangalia simu yake na ushaanza mshanigeuza ni kama manze nimepata tina cheat.
Mm. Ah, tujapata
Sasa nakupatia simu basi, shika ndio hii.
unlock.
Ati kama una cheat na una cheat.
Azi, lakini
Muone tu.
Madam, maybe I cheat, maybe I cheat.
sikiza, sikiza, nakupatia ni one condition.
Okay.
One condition.
Uh-huh.
Pia utaangalia yake.
Lazima hiyo ni compulsory. Ama madam,
Lakini do we really have to do this?
We have to just peana simu. Hebu mpatie simu. Yaani tu
kaka si unlock.
Boss, ni kitu rahisi tu.
Wa. Madam, si mwambie unlock tumalize hii story tu.
Si unlock. Kama ni nini unakaa hapa kunini kusuba? Hebu unlock. Hebu unlock.
Unlock tu, unlock tu. Unlock tu ajione.
Unlock. Ni nini unakaa kuongea? Nipate tu una cheat. Nipate tu una cheat. Hebu nipate tu una cheat.
Wa.
Ah, boss.
Madam, kuja ujione. Si kitu mbaya kaka namuonyesha. Just basic talk. Come tu.
Ushachoma bro, ushachoma.
Wa.
Sasa
Kaka, siwache tu nimsomee message.
Una cheat, si ndio?
hakuna kucheat.
Ama una cheat?
Una cheat.
Hakuna kucheat.
Ni nini sasa ulikuwa
Wacha
Kwani
unaogopa ogopa?
nimsomee.
unaambiwa I love you na hujasema I love back bado ni kucheat?
Okay, madam. Hebu see it for yourself hapa hivi namwambia. Tell me one thing you like about me.
Bado the same Becca.
Tell me one thing you like about me. Akamwambia I like. Okay, I like your boobs. Okay.
Kai, babe, I don't know, just sorry.
Kaka. Wa wa wa.
No. Ah, no. Nishike, nishike. Ah, achana na mimi.
Hi.
So hata mnakulananga. Mnakulananga na Becca, si ndio? Mnakulana na Becca. Mnakulana. Sasa na unajua aje you like, unajua aje boobs zake zinakaa aje ndo unamlike.
I just moved in hapo kwa hiyo job juzi.
Sasa mimi nimekuwa na wewe kwa nyumba, lakini wewe you are doing ni kwenda kuentertain madem, si ndio?
Sikiza,
Kina Becca ukienda kazi.
Zi, wewe unajua nakupenda. Nani sija kuintroduce kwa wewe kwa mabeshte wangu like sikiza.
No. Mimi introduction huwa I make sense, like huwa I make any difference.
Usi overthink story na Becca. She's just a girl mwenye anataka to get on my own space mazee. Wewe unajua mimi nakupenda.
But umemwambia unapenda boobs zake.
Nili slip tu kidogo.
Wa
Cheki, cheki. Mimi nakupenda, cheki.
No. Huwezi kuwa unanipenda na unapenda boobs za Becca.
Ah ah.
Huwezi kuwa unanipenda na unapenda boobs za Becca.
wa.
Bado zako pia zako napenda lakini
Huwezi. Si kwanza the other day ndo alikuwa ananiambia niko na boobs kidogo.
Hi.
zi sikuwa namaanisha hivyo.
No wonder alikuwa ananiambia niko na boobs kidogo.
Wa.
Wewe boss, hadi unafaa tu kuishia mazee.
Ah, mi sina ubaya kaka.
Zi tushafika. Cheki.
No.
So alikwambia zako ni ndogo.
Aliniambia ni kidogo.
Sio hivyo, sikiza.
Mara ananipeanga comments zenye hata sitaki.
Si hivyo. Huyu mseto anataka tu kuchoma juu. Hata hizo
Niachilie tu, niachilie.
Mhm.
umefurahia sasa.
Ah, ongea na madam wako. Just talk to her.
Ataongea akisema nini? Yaani anaenda huko kupata boobs kubwa, huku mimi anakuja ananiambia niko na boobs kidogo.
Ah ah. Si tupia wewe simu yako basi tuone. Ah, we ishia.
Tunaona nini? Una cheat.
See, we need to talk.
Una cheat.
We need to talk.
Tuna talk about mimi nimekuwa nikikutrust. Hakuna kitu simfanyiangi mimi. Namfulia nguo
But hadi ungeona hiyo
Wa?
mpaka socks, mpaka
message, si kusema I love back.
Kaka,
socks.
Nilisema I love back, si kusema I love back.
madam jione tu, jione basi. Wacha jione kaka.
Si ni hii hapa. Hii
Unataka nione venye una like boobs zake, si ndio? Unataka nione venye una like boobs zake.
sikia, check it. We can talk this. We can just talk it out.
No, we can't. We can't talk. We can't talk.
Kiza, we can just talk it out.
We can't talk. Hatuwezi ongea, hatuwezi ongea.
I can't spare losing you manze at this point. Na vile tume go through.
No, you can't. If you thought that before uongee na Beka, ungefikiria hivyo before uongee na Beka.
Wa?
We bro, hadi hii YouTube yako mi hata naweza kwenda kwa subscribe.
No. Zi.
Hatuwezi tuende tu manze hata tuongee. Cheki, tuende tu manze cheki.
Tunaongea nini? Achana na bag yangu. Mimi hatuendi kuongea.
Twende tu, twende tu.
Azi, hebu achana na mimi. Tunaenda kuongea nini? Tunaenda kuongea about nini? Nipe bag yangu. Tunaenda kuongea about nini?
Imefika hapo sasa. Hatuwezi ongea anything.
Nini sikufanyiange yenye demu anafaa kufanyia boy? Ama boobs ndo unataka? Unataka boobs?
Zi,
Boobs ndo unataka? Eh?
si I treat you well, sina kutreat vizuri.
Unataka boobs?
Nini?
Na unajua bado hata mabeshte wangu unawatumia pesa. Unatumia mabeshte wangu, my friends unawatumia pesa yako.
But why do that kaka?
Ah, story ya Beka ilikuwa tu story ya job.
So job mko na boobs.
Ah, ah, zi, sikiza, huo dem tu ni anadai tu kunipata, lakini mimi namuavoid.
Unamwavoid na umesema una like boobs zake.
Ilikuwa tu ya kulenga story. Mimi nilikuwa nalenga story, cheki.
So fanya hivi kaka, badala ya kujitetea sana, unaweza mpea tu ajione chats, ndio ajue unamlenga.
Azi.
So it means unamuentertain.
Ana cheat, si ndio? Si unaona pia wewe ana cheat.
Ah, cheki, nipatie simu yako na mimi nikupatie hii yangu. Lakini zi, itasaidia nini?
Na hiyo tu ni Beka tu tumeona. Huyo ni Beka tu tumeona. Mimi nakutrust.
So unanitaje? So unataka kusema mimi ni fuckboy?
Hata si fuckboy peke yake.
Asa anasema nini?
Improve tu, improve.
So unataka kusema mimi ni fuckboy?
Just prove it to her.
Ah, story za simu hata hii haitasaidia. Tuende tu kejani tu sort stuff. Tujue itakuwaje.
Hakuna stuff tunasort.
Ah.
Hakuna stuff tunasort. Unipe bag yangu mimi niende.
So sasa unaenda wapi?
Nitafuta kwenye nitalala hata kama sina my place right now. Tuko tumemove in. Mimi nakaa na yeye, kazi yake huku tu ni kuentertain. Na perform wife duties nikuwa girlfriend.
Na kwani mimi sikutreat aje vizuri?
What?
I tell you all the good come.
Nafanya nini duties za wife nikuwa girlfriend, unanicheat.
Just come. Sikuwa hivyo. We just need to talk it out.
Tunaongea nini? Kuna vitu zinaweza ongelelewa but hiyo hatuwezi ongea. Tunaongea nini?
Cheki, I don't want to leave.
No.
Sikiza.
No. Usi kneel down, najua una pretend. Hebu usi kneel down.
Ah ah, really. Really.
No. Zi. My friends unawatumia pesa. My friends.
That was just a mistake.
Na Beka pia unamwambia
So kaka, it means you are flirting no them.
Huyu tu dem tu, she's just trying to get over me, but I don't like her. I like her. I don't like Becca. I like my pop.
but you like her boobs, right?
Ili nimekushow tu ili hata hiyo message hata si mimi nilituma.
By the way, hata ni Beka tu umeona, si ndio? Umeona tu Beka. Maybe hata kuna more others.
Wacha tu tuone kama kuna others.
Eh, unaweza mpatia.
Hakuna others. Sitakuwaje ni others na wewe ndio my main.
No, mpatie. Sasa okay, kumaanisha kuna others. Umesikia? Mimi ndo the main, kumaanisha kuna others.
As in wewe ndio mbona
So kuna others kaka?
Si amesema mimi ndo main, meaning kuna others.
as in ah, mazee, itabidi tu ni lakini mazee simu inaharibu kila kitu jo. Huyu msee anasoma stuff hata ziko kwa hii simu.
Na si nimeona, mimi nimeona ukisema you like her boobs.
Wa, sima, basi mpatie asome. Mpatie tu asome.
Bro, lazima uchochee, wacha niongee na yeye.
Okay. Pole.
Cheki. Hizo message hadi zingine si mimi nilikuwa natuma.
Oh, okay.
Eh.
Nani alikuwa anatuma na simu yako? Tuko mimi na wewe kwa nyumba.
Si hata unajua ule beshte yangu.
Tuko mimi na wewe kwa ama ni mimi nilituma?
Si hata wewe unajua ule beshte yangu ule
Mgani beshte yako? Beshte yako mgani mwenye anatumia simu yako?
si ule
Mimi kitu najua, hii simu inatumikanga na mimi tu na yeye.
Kwani sisi kwani
Inatumikanga tu na sisi wawili. No wonder hata ulichange password. No wonder saizi umechange password. Ndio unaona the reason why umechange password. Na juu una cheat.
Azi, si nilichange nikasahau kukuambia. Sasa kwani lazima umake it kuwa a big thing?
It's a big deal because una cheat. Mimi nakutrust na una cheat.
Hata tujaona bado simu yako na bado unaanza unani accuse.
Mpatie, mpatie tu, mpatie angalie the next.
Ah ah, shika simu wewe utafaa kufungulia.
Zi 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 zi, mpatie.
Ya nani?
Mpe aone hizo love, hizo zingine zenye zilikuwa hapo ni kina nani.
Bro, ushachoma manze. Hizi ni
Mpatie, hebu mpe. Yaani juzi tu alichange password.
Tumalize tu ishachomeka. I'll change password.
Alichange mpaka nikimwambia babe niwekee password, anachukua simu anajiweka, anaweka nini fingerprint peke yake.
What?
Alikataa niweke.
sasa hizi it's so risky.
But sikuwa na maswali juu nilikuwa na mtrust. Kumbe I was wrong about all this.
Oh.
Check it, but can we talk this over at least manze, because I don't love the way tuna argue hapa. Ona wasi watu wanatuangalia tu hapa juu ya hii commotion because of this guy.
Unatuangalia because you have a Becky.
Ah, not because of me.
Unatuangalia because you have a Becky and others. Na mimi niko hapa tu na kutrust.
I said that sorry.
Kaka, nani umemsave London?
Huyo ni beshte yangu, huyo ni beshte yangu alienda majuu. Na siku hizi anakaa huko.
Ni boy ama ni dem?
Boy.
Ni boy. Okay.
Hizi, why you unakaa interested kwa simu hadi kushinda venye ulikuwa interested na kuenda kwa hii outing yetu?
Jione hapo. The problem with you, man, once I sponsor you to come to London, you'll definitely forget about me and move on and look for another girl. Akamwambia, I cannot forget about you. Just do me the favor. Organize a come to London, then we can start a life together. Tukae na wewe, then maybe we can start having a family. Okay, so kaka, London, is that a lady ama it's a guy?
Eh.
So wewe ni gay ama unaendea London nini? Si umesema wewe this is a guy, yeah?
Asi, it's a guy.
Umesema hivyo. So unaenda kumeet a guy huko.
But so uliona,
So wewe ni gay na sijui, right?
Asikia vile akamwambia, coming to live in London with me, by the way, it will be the greatest thing you'll ever do in your life, because remember, we have opportunities over here. Achana na Kenya. Kenya is full of struggles. Just come to this place, then you see how your life will change. But I'm very fearful, eh?
but unacheki, unajua mambo imekuwa hard.
No, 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 no.
Ah, ah, zi.
Acha nisikie. Ulikuwa gay lini juu? Ulikuwa gay lini? Juu si umesema huyu ni your guy, right? Mnaenda kuishi na your guy.
Ah, madam ni msichana, naona picha.
Babe, yani
Zi.
babe unaenda London unaniacha Kenya.
Ah, zi, just stop it.
Unaenda London unaniacha Kenya.
Zi, see I was trying natengeneza way for us. Unadhani tukikaa hapa tu tuta 9
Which way? So unatengeneza tu.
Kaka, si ni mdem?
to 5 haitatusaidia anything. 9 to 5 haitatusaidia anything. Nilikuwa najaribu tu kutengenezea our future.
But umesema unaenda kuishi na yeye, tunaenda kuishi wote pamoja.
Siwezi kusahau. Kwani sikiza, sikiza. Kila kitu nafanya na kufikiria.
Ah, no, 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 no. Usinishike, zi unifikirii juu si unaenda kuishi na yeye uniache Kenya.
Sikiza, kila kitu nafanya na kufikiria. Sikia.
So you've been using me in short.
Ah ah, zi, zi.
Umekuwa ukinitumia.
Nafikiria mbele.
Okay, sikia madam vile London anamwambia, eh?
Ah ah.
Chill kaka, chill.
Boss.
Wacha tu nimsomee. Okay, madam.
Cheki, usisikize kenye huyu msee anasema.
Sikia vile anamwambia.
Cheki,
No, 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 no. Acha, hebu acha.
I remember the last time we had an outing, eh?
Acha nataka kusikiza.
It was awesome. I can't even forget about it. Imagine I still love you and I feel you. In fact, the problem is the long distance relationship. Akamwambia, there is nothing like long distance relationship. It's all about you believing there is. Akamwambia, just give me some time, then I'll organize you to come over to this place. Akamwambia, you've been saying all that since before and I'm not seeing any fruits. What are your plans? Okay, chatuona akamwambia nini? Akamwambia, no worries about it all, eh? I'll just love you and you alone.
eh.
Just ensure you cooperate whenever I need you.
Cheki, si uachie tu hapo basi. Kwani lazima usome yote pia?
Asiacha ajue London ni nani.
No, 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 siwache asome. Siwache.
So kaka, London anaorganize uende majuu.
Anaenda majuu aniache huku. So you've been using me.
Azi, acha azi.
Umekuwa ukinitumia vibaya, si ndio? Umekuwa ukinitumia.
Okay.
Kwani na nini sikupatii?
Umekuwa ukinitumia. Sasa unanipatia si mbona umeniwestia time yangu wewe? Mbona umeniwestia time?
Kwani wewe unadhani zile vitu nimekuwa nikikubuyia na hizo pesa zimekuwa zikitoka wapi?
So zimekuwa zikitoka kwa huyu.
Okay. Okay.
Wow.
Okay. Ona vile anamuuliza.
Hata usikuwe so ungrateful hadi wewe.
Mrembo sikia.
So is coming to live with you a marriage ama ni just dating? Akamwambia, what do you think? Akamwambia, I prefer ikuwe marriage cause mimi nimechoka na huku Kenya.
Manze unachachoma manze.
No wonder hata hataki kuniintroduce kwa mama yake. Maybe hata usha introduce huko mama yako, si ndio?
Zi, wewe ndo na as in kila kitu nimefanya it's all because of you.
Mimi ndo nafanya nini?
What?
All because of me na unaenda kuishi na yeye umuoe London.
Si unakaa poa, si unakaa poa. Hii wig si unakaa poa.
Najua, but I know, but
Unajua ilitoka wapi?
Imetoka kwa London.
Si mnauliza sasa?
Okay.
Si unauliza sasa?
so unaenda kumuoa, uko serious unaenda kumuoa?
Zi, siendi kumuoa.
Uh-huh.
Natengeneza njia for us.
For us na umemwambia unaenda kuishi na yeye huko London.
Si lazima tu nimuongeleshe vizuri, lakini sikiza, wewe ndo unapenda. Kila cheki.
Sasa ungekuwa unanipenda ungekuwa na other parties apart from me. Ungekuwa unanipenda ungekuwa na other parties.
What?
Manze sikiza. Vitu zimekuwa ngumu. Lazima manze tutafute vile tunatafuta do.
Na unapata za kutumia au kina my friends. Unapata za kuwatumia ukitoa kwa huku unawatumia, si ndio?
Ah, wewe acha mambo na stories za kina Sheila.
Hebu nipe bag. But then nipe bag yangu niende.
Kwani ushaanza kujam? Relax.
Nipe bag yangu.
Hakuna mahali unaenda, unaenda kama unaenda wapi?
Hebu nitaenda kutafuta kwenye naweza kaa. Unadhani sina place ya kukaa?
Relax.
Niko kwako juu sina mahali ya kukaa.
Alafu ndo utakaa, unadhani ukienda huku utakaa poa vile unakaa hapa kwangu?
Unadhani sitakaa poa? So hivyo ndo unafikiria nikienda sitakaa poa?
Sijasema, wewe ndio umesema.
Nimesema nikienda kwenye naenda sitakaa poa. Nipe bag yangu. Hebu nipe bag yangu. I need to go. Nataka kuenda.
Wait. But see, you
Relax.
Nipe tu bag yangu.
can just talk. Madam, you can just talk.
Imagine tunaweza ongea aje na kuna mtu ana plan marriage na yeye.
Hakuna marriage. Nimekushow
Uko na mtu una plan marriage na yeye labda, na mimi niko huku, mimi nakutrust.
What?
zi, nilikuwa tu nifike huko already alafu
Nakufanyia kila kitu.
What?
Na unanibetray hivyo.
calm down. Please, calm. Hivyo please, check it.
Acha zizi, usinishike mimi, usinishike.
Cheki. Hivyo aje, cheki.
Zi, achana na mimi. Sitaki hata maneno zako. Nipe bag yangu. Hata sijui nafanya nini hapa.
Cheki. So umeshafurahia kwa kila kitu hivyo.
But nipe bag yangu niende.
Ah, mi sijafurahia. Mi niko tu shughuli kaka. Sijafurahia anything.
Shughuli gani? Shughuli ya kuharibia wasee relationship.
See, talk to her, talk to her.
Manze tulikuwa tunaingia kwa keja tu saa hizi.
Madam, siongee naye. Wa.
Ah, ona sasa nataka kwenda kwa mtu mwenye hata sijui ni wapi. Unaenda kwenda wapi saa hizi surely?
Nitaenda kwenye tu nitaenda.
Kama kuja tubonge.
Kwani sina mahali pa, unadhani juu naishi kwako sina mahali pa kwenda?
Unajua uzuri simu yako iko hapa bado.
Rudisha simu yangu huko.
Before uende kuja tufungulie hii simu pia tuongelee.
Ah ah. Hapana, hebu leta.
Ah, zi, si anataka kwenda, si anataka kwenda.
Zizi, si una cheat. Si una cheat.
Si anataka kwenda.
Unataka nini tena na una cheat?
Si acha tuende tuende tujue kama mimi ndo nilikuwa the bad person.
Si una cheat.
Mbona mimi anani infringe?
Unataka nini tena na una cheat?
Mbona mimi ndo unanifanya niko na the bad? Ah, si ndio hii tuweke password
Zi.
Kwani madam pia una cheat?
tuone.
Mimi si cheat.
Sasa mbona unashtuka?
Si cheat but hata tukiangalia i make any difference.
Si ndio hii? I make any difference?
Unlock tu.
Amesha cheat.
Ita make difference.
It make difference, yes.
I make, mimi for me I make because
Kwa sababu all those things nimefanya mabeshte wake, yeye ndo aliintroduce kwa mabeshte wake, mimi nimekuwa nikiwasaidia.
Okay.
Story ya London, mimi nilikuwa nafaa kwenda huko kutengeneza way for us. Hizi vitu zote nimekuwa nikibuy hadi hii wig. Anajua hii wig imetoka London. Anajua. Na sasa ananionyesha hapa madharau, si ndio?
so hii wig ni ya huyo ako London.
Ulijuaje? Uliwahi uliza?
Kai, unaweza mrudishia hizo mawig.
Wa?
Unaweza chukua umrudishie by the way. Kama ni chukua umrudishie, mimi sitaki.
Sasa hii ndio madharau utanionyesha saa hizi?
Unawezaje chukua kitu kutoka kwa manzi mwingine uniletee mimi nikuwe nayo? Nipe bag yangu. Sijui hata ni nini nafaa kufanya hapa.
Hapana, atuone atufungulie message.
Nipe bag yangu niende
Ah ah.
Madam, si unlock tu.
mimi.
Unlock your phone.
Si anajifanya hapa the angel.
Okay. Madam.
Anajifanya hapa the angel, tufungulie simu, shika, tufungulie simu.
Sasa yani imagine anabuy wig. Anabaiwa wig kutoka ananiletea mimi.
Ulibaiwa ama ulibai na pesa yake?
Hiyo si amekuwa, si umemwona alikuwa anakaa vizuri, si alikuwa anakaa vizuri.
Ah. Ah.
Hiyo ni yeye hafai kuwa anajali mali imetoka.
Nakaa vizuri na hii nywele na unatumia mtu 700 my friend unamtumia 700 anakaa na hii nywele.
Na si uko na wig ya 10,000 na msichana mgani ako na wig ya 10,000?
Wa?
Nimekuwa nikimwambia about hii nywele yangu for weeks, ona venye inakaa vibaya.
Hapana. Cheki, na usinikasirishe.
Nimekuwa nikimwambia, lakini kitu ananipia ni wig imetoka kwa manzi yako, si ndio?
Cheki, utufungulie tu simu, tufungulie.
Mwenye unaenda kuoa, si ndio?
So hii ulikuwa umewekelea kufunika?
Hey, ona venye inakaa vibaya, ona venye inakaa vibaya.
Ulikuwa unataka kushuke?
Nilikuwa nimemwambia nitafutie pesa niende salon, na unaona na kuna mahali anatuma 700 na hao wenye unatumia pesa
Na si we are working on it. Si tulikuwa tuna work on it.
Ah.
Sasa chakula na nywele gani muhimu?
chakula ya mabeshto wangu, si ndio? Hiyo ndio muhimu.
Cheki, tufungulie tu simu basi juu ushasema ni mbaya, si ndio? Ashasema ni mbaya.
Hata nifungue simu, I make difference.
Hata sisi tulikuwa tunajua wenyewe. Si umeona?
I make any difference.
Ashakataa. So imaanisha ati pia ni angel.
Mbona madam songa usigongwe na hiyo?
Umecheat na I make difference.
Kuja.
Tena na mimi usinishike.
Mbona make difference?
Si amecheat. Mimi naenda tu mahali kwenye nitaenda.
So, wewe una cheat.
Cheki, tufungulie simu.
Mimi si cheat.
Unlock tu basi.
Hakuna place unaenda kama hujafungua hii simu ama uendi na hii simu. Si mimi ndo nilinunua. Si mimi ndo nilinunua. Ingekuwa yako ungekuwa ushaenda nayo.
Na pesa ya Ladan, si ndio?
Cheki. Wewe ulikuwa unataka inajua, unataka kujua inatoka wapi? Breakfast yenye ulikula leo ulijua ilitoka London.
Okay. So kila kitu inatoka London.
Ama pia unataka kwenda London? Cheki, usifanye nikuongelesha vibaya hivi. Mimi nakupenda. Cheki.
Acha kunishika, hebu usinishike wewe.
Madam, si unlock tu umrahisishie kazi.
Unanishika aje? Hebu leta.
Kaka.
Ah, shika uweke hapa. Si unaona vile alikuwa anataka kutoroka? Ah, shika tu uweke.
Si ulete niweke ni nini ama utaki niweke niachane nayo? Unataka niweke ama utaki?
Najua tu bado hii wig utakujia. Ni vile tu saizi.
So unadhani niko desperate, si ndio? Unadhani niko desperate? Si unajua tu hii wiki nitakujia.
Oh, kumbe ilikuwa kofia madam. So the same same thing kaka, ukisikia jina ya agai na unashuku, just ask your lady. Okay, Lucy is a lady, si ndio?
Think ingekuwa chini.
Okay, Lucy tena amekutumia do.
Twende.
Thomas. Thomas ni nani?
Nilikuwa nimelipia mahali.
Thomas.
Eh?
Nilikuwa nimelipia something mahali.
Ulikuwa umelipia something, eh?
Pesa ngapi? Shilingi ngapi?
Okay, ni 150. Okay, Brian.
Brian, my small bro.
Your small brother, unamjua?
Small, small bro. Oh, yeah, she has a small bro. And from another family.
Okay. Samuel.
Samuel nani?
Most of my transactions ni za kulipia. Kwenye naenda nikilipia inatoa hiyo jina.
Samuel ametumia pesa ngapi?
Acha nione. Okay, Samuel naona ni 800.
800. What were you buying with 800?
Ilikuwa lini?
Acha nikuangalie date.
Ilikuwa lini?
Naona ni date 3.
Feb. Ni zile vitu nilikuwa nimeenda kuchukua kwa ile wholesale, ile
Date 3 Feb. Okay. Tuangalie Linus.
Linus, like Linus. Babe, ulipataje namba ya Linus?
sina kwa nilikuwa nayo this time.
Ati?
But hakuna.
Mbona uongei nini?
Ni nini? Si utulie. Ni nini? Si una cheat?
Unamjua Linus?
Eh, namjua.
Linus namjua.
Ni nani kwako?
Ni rafiki yangu.
Okay. Hapa.
Babe, ulipataje namba ya Linus na mimi sijakupatia namba ya Linus?
Okay, hapa Linus alimtumia 650.
Ama Linus alipataje namba yako pia? Ati
Alimtumia 650.
Ni pesa nilikuwa nimemkopa.
alitumia Linus ama Linus alimtumia?
Linus alimtumia 650.
Nilikuwa nimemwambia anisendie pesa.
Unamwambia kama nani? Unamwambia Linus kama nani? Unamwambia kama nani?
Na Gideon?
Unaambia Linus kama nani? Ati hebu niambie story kwanza, kuja hapa. Si unaona sasa? Anasema mimi nalipia mabeshte wake chakula na anatumia hapa. Linus unamwambia nini? Kwanza unamwambia kama nani?
Acha kunishika kwa nguvu. Unanishika kwa nguvu mbona?
Wa?
Usinishike kwa nguvu.
Tuingie tu WhatsApp.
Ah ah. Tuingie. Hebu fungue hiyo WhatsApp na Linus kwanza. Kai, aki Linus. Aki ya Mungu mali nitashika hiyo kijana. Hey. Aki walai mali nitashika Linus.
Okay, niko WhatsApp.
Aki. Mwambie asinikaribie.
Okay, nimeandika love kwa WhatsApp. Okay. Fel ni a lady?
Fel.
Aha.
Yeah.
Ni a lady.
Eh, ni ya Lady Felicity.
Okay, nimeona imeleta Fel love. Acha tuone.
Linus.
Si ni kwani ni nini? Si nilikuwa nimemuomba pesa.
Beshte yangu Linus.
Eh, nilikuwa nimemuomba pesa.
Unamuomba pesa Linus.
Kwani ni mbaya?
Okay, Fel wametumia na mapicha.
Unamuona hukuniambia ni pesa gani ulikuwa unataka yenye hukumwambia? Pesa gani ulikuwa unataka yenye hukuniambia?
Okay, kwako imeleta love kaka.
Love.
Kwako imeleta kwako. Kaleta kwako. Okay, kwa Fel bado tena imeleta.
Eh.
Fel ni msichana, ni my best friend.
Love inasemaje? Kwani
Fel ni your best friend, eh?
Eh,
Amemsave Fel love.
ni my best friend.
But pia you can confirm it.
Fel na deti?
Jione kama ni dem ama ni boy. Ni mdem. Unaona?
Hebu enda kwa Linus. Huyu kijana amenizoea pia yeye. Yaani mimi, I mean Linus haizi nigongea Linus. Linus haizi nigongea mimi.
Okay, nimetafuta Linus.
Mimi of all people.
Madam. Madam, what are you doing with Linus?
Naona si ni best yake tu ananipeanga pesa.
Okay, una emoji ya kucheka ndio imeanzia hapo hivyo. Unaona vile amemwambia?
Ha.
Oh, I can't believe it. Akamwambia, what can't you believe it? I can't imagine you're that sweet. Sweeter than the berries.
Why?
Akamwambia, of course I'm sweet. They say the darker the berry, the sweeter the juice. Isn't it? Akamwambia, of course I can admit that right now. Akamwambia, the last time tulikulana, I can't even forget about it.
Ati no.
Imagine
Mimi.
Hatukukulana mara mingi.
Ja.
Wah, mrembo. Imagine, ona, imagine
Linus.
Tulikulana tu mara
Hata
niliacha dem yangu.
moja.
ujinga.
Tulikulana mara moja.
Mnakulanaje na Linus hadi beshte yangu mimi.
Wah.
Kuja hapa, beshte yangu mimi.
Imagine niliwacha dem yangu juu yako. Akamwambia haina shida, as long as mimi niko ready kukuserve every time unanitaka, it is all well.
Aki unataka kunikasirisha wewe.
Okay.
Unajua mimi ni nani mimi?
Okay.
Wah.
Do you know who I am? You're here fucking playing with me.
Tulikulana mara moja.
Do you know who I am?
Nipe bag niende basi.
Hakuna mahali unaenda. Huyu Linus lazima tujue mbivu na mbichi ni gani. Yaani all this time umekuwa ukinidanganya ati oh, off work, off work, kumbe ni Linus. Na vile amekuwa na act hapa kama yeye ndio the angel.
Hatujakulana mara mingi.
Manze. Madam, mbona unapea Linus?
Tulikulana mara moja.
Mara moja, huyo alikuwa wapi?
Eh, alikuwa kazi.
Alikuwa kazi.
Na unasema mbele yangu, na unasema tu mbele yangu.
Okay. Hiyo ni picha ama ni video? Hata sitaki kuitap.
Mpaka mna, yani you even share it, you're sharing it live.
No, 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 no. No, no.
You share it live. Kwani how cheap are you?
Okay, sikia vile akamwambia.
Yani you even sending him the photo.
Wa, madam.
Yani kwani unajibeba aje hadi wewe?
Wa, madam. Unamwambia you're hoping it's not all about smashing.
Hapana, tulikulana tu mara moja.
Kwani what do you want? Akamwambia I want something serious because my guy is really, really relaxing.
Alafu
He's not even intimate with me. Okay. Kaka, you're not intimate to your lady?
hiyo siku alikuwa amekaa kama wiki moja hatujakulana.
Okay.
Jua.
Eh. Sijui issues, si alikuwa unakaa ukisema uko na stress. Sasa mimi nitakopa aje na uko na stress na ovulate? Nitakopa aje na uko na stress wewe?
Oh. Okay.
So all that time unaniambia vitu zangu zitakuwa sawa, on the line uko na side nigga. Si ndio? Au ungekuwa tu hopeful niambie by then niko na hata mimi niko na shida zangu tu zinaendelea, tusikizane.
Ah, sikuwa nataka anything na yeye.
Au usiniambie unaniambia kama nani?
Sikuwa nataka anything na ni kukulana tu, ni kukulana tu.
Ah.
Okay.
Na usitaji hiyo jina tena mbele yangu. Mimi unanikasirisha haki. Like, and I really thought manzi ati wewe ndio utakuwa una turn to the angel.
Okay, kaka, nimeandika mechi imeleta kwa Maxi.
Ah.
Mrembo, who's Maxi?
Can't believe manzi I've wasted. Girl.
Mrembo.
Ni ex wangu.
Who's Maxi?
Ni ex wangu.
Who's Maxi?
Maxi ni ex wako?
Eh, ni ex wangu.
Hey.
Wa?
Si nilikuwa nimekwambia tulikuwa to solve things. Nilikuwa nimekwambia tulikuwa to solve things na Maxi. Sikukwambia hivyo.
Nani ana solve issues na ex wake wa 3 years ago? 3 fucking years. 3 years. Huyu ni mtu mwenye anataka kuoa pia mimi.
Wa?
Ati kuna ex wake wa 3 years wanataka kusolve vitu. Wewe unajisikia wewe? Wewe mna wazimu nini?
Wa?
3 years.
Kaka, mimi hata sitasoma sana. Madam, come have your phone.
Hata unaweza ishia hii simu hata endi nayo. Anaenda nayo wapi? Msimwambie wewe Linus akununulie simu 650, 650 inaweza fanya utumie mtu video, picha 650.
Oh.
Hawezi nibuyia simu lakini ananifanyanga vitu poa.
Ati?
Ananikulanga vizuri.
Sikia vile nani.
Oh. No need kaka, haina haja, haina haja, haina haja. Achana na kaka.
Mimi nitaua huyu, huyu.
Chill, chill, chill. Madam, si you relax. Haina haja. No need for that. Oh, madam, acha kofia.
Ah, sitaki hiyo kofia.
Oh, kaka.
Hata wewe pia ishia manzee. Patane huko.
Wow. So guys, tutafanyaje hapa hivi? Anyway guys, stay tuned, keep on enjoying our shows. Tunawapenda sana. So I think what we'll do, wacha niwafuate tuone kama we can maybe do the follow up. So stay tuned. Na kama kawa naambia kuna our follow up channel inaitwa Nemwel Chronicles, itakuja hapa chini. Ensure guys you subscribe to it as well, si ndio? So tunawapenda sana. Yeah.